Anaweza kuwa na mtizamo wake ambao humkatazi mtu kufikiri au kutizama kitu kwenye mwelekeo wa kwake yeye. Unaweza ukaiona De Agosto ni nyepesi kwa sababu wamecheza na Simba ambao ni timu kubwa. Siku zote huwa timu kubwa inaonyesha madhaifu ya timu ndogo zinapokutana. Kwa hiyo sasa ukishakuwa inaonyesha ule udhaifu, ndo mtu mwingine anapata nafasi ya kuona kwamba hawa mbona dhaifu. Ni dhaifu kwa sababu wanacheza na timu bora tu. Lakini ni hawa hawa wamewatoa Red Arrows, mabingwa wa Zambia. Je, Zambia kuna timu nyepesi ikawa bingwa? Unaweza kuona kwamba hapana. Na huwezi kusema Simba wamecheza na timu nyepesi. Unapima na nini? Yaani unalinganisha na timu gani ambayo ilikuwa ngumu na Simba hawakucheza nayo wakaweza kuqualify. Simba wamekuja kutolewa hapa, walitolewa na Jwaneng ambayo ilienda kwenye group stages haikushinda, si ndio?
Juani.
Leo watu wanasema Primeiro de Agosto nyepesi kwa sababu iliwahi kufungwa na Namungo kwenye michezo miwili ambayo De Agosto wenyewe kwenye mechi hizo wachezaji wasiopungua 6 walizuiwa kucheza kwa sababu ya protokali za COVID. Na Namungo ikashinda kwenye mechi ya kwanza 6-2, mechi ya pili wakapoteza. Namungo ambao watu walikuwa wanasema labda kwa kuiona hii nyepesi, Namungo walipita, kwangu mimi kama jemedali, walipita kwa sababu ya faida ya protokali za COVID tu. Vinginevyo wangekuwa De Agosto wametimia, wasingeweza kupita. Na ishara ya hiyo, Namungo walikuwa kwenye group stages hawakushinda, sio hawakushinda, hawakufunga hata bao moja. Kufunga tu bao moja, walikuwa wanafungwa nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini, kwa sababu protokali za COVID ndo ziliwabeba. Hayo ni mawazo yangu mimi. Kwa hiyo leo ukiniambia De Agosto ni dhaifu, ni kwa sababu tu Simba wamewafunga. Ni kwa sababu Simba ni timu kubwa. That's it.
Tanzania ilikuwa na wawakilishi wanne msimu huu. Simba ndio amefika hatua ya makundi, bahati mbaya Geita Gold imeishia njiani, Azam na Yanga leo wanatupa karata yao ya mwisho. Unadhani kuna timu ambayo itaungana na Simba hatua ya makundi kwa namna ambavyo wameperform mechi zao za kwanza?
Simba walijitengenezea nafasi yao kuwa rahisi. Hao wengine waliowataja waliobaki kwenye mashindano wametengeneza nafasi zao kuwa ngumu. Kitu cha kwanza ni kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Hiyo ndio inavyopaswa kuwa. Siwaondoi Yanga kwenye kuingia hatua inayofuata. Siwaondoi, wana nafasi bado kwa sababu this is football. Tumeona Simba wenyewe wamewahi kufungwa hapa na Jwaneng wakaondoka, Simba wamewahi kutolewa hapa na Udisong. Jana JS Saoura wametoka nyumbani, tumeona TP Mazembe wametoka nyumbani. Bado Young Africa wana nafasi, lakini ngumu. Kwamba wana nafasi ngumu, hii lazima isemwe. Wana nafasi lakini ngumu. Haiondoi kwamba wao wana nafasi. Wakianza kutangulia wakafunga goli, maana yake wana level mchezo. Ukisha level, maana yake wewe unajiweka kwenye njia ya kuweza kuingia hatua inayofuata. Lakini je, ni rahisi hivyo kwenda kufunga away katika mchezo ambao kufunga nyumbani? Ni ngumu, lakini inawezekana kufunga. Azam wanaweza wakaingia group stage, lakini njia yao pia na wenyewe ni ngumu, ngumu, ngumu sana. Inafaa kusema kwamba waliuweka mchezo kwenye sehemu ngumu kwa kukubali kufungwa magoli mengi ugenini. Hata Simba wangeweza kufungwa magoli mengi ugenini, angalia mchezo ulivyochezwa leo, ingekuwa ngumu kupenetrate na kupita. Kwa hiyo Azam wamejiweka kwenye nafasi ngumu kwa sababu waliruhusu mabao mengi ugenini. Regardless walikuwa na matatizo kwa sababu waliondokewa na wachezaji muhimu kwenye kikosi. Na bado mpaka leo tunapozungumza, wale wachezaji juzi wametoa list ya wachezaji wagonjwa, wana zaidi ya wachezaji 7 wagonjwa. Ukionyesha kwamba wanaweza wakaenda kuwafunga Al Akhdar na mabao 4 na kuingia hatua inayofuata, kwenye akili ya kawaida inakuonyesha ni ngumu, lakini ni mpira. Ukifika kiwanjani inategemea goli 4 kuingia, dakika 20 unaweza kuingiza goli 4. Je, unajipangaje? Una wachezaji wa kuweza kufanya hiyo kazi? Mpango kazi wa siku hiyo ukoje? Kwa hiyo bado naamini unaweza kuingia, lakini wote hao wanapitia njia ngumu. Simba walitengeneza njia yao kwa rahisi, na ndio maana kila mtu anasema wamecheza na timu nyepesi. Simba wamecheza na timu nyepesi, wao wenyewe ni timu kubwa.
Mechi 8 kwa Juma Mgunda bila kupoteza, akiruhusu goli moja. Hii tunaizungumziaje?
Sijawahi kuona kocha Mtanzania zaidi ya Tito Mwaluvanda. Marehemu Tito Mwaluvanda ndio alikuwa kocha Mtanzania wa mwisho kuingiza timu ya Tanzania kwenye group stages. Mwaka 98 Tito Mwaluvanda alikuwa Mtanzania, Young Africa wanaingia kwenye group stages. Tangu baada ya hapo hakuja kuwa Mtanzania yoyote ameingiza timu kama kocha mkuu kwenye group stages. Mgunda alijitengeneza mwenyewe kama kocha mkubwa wa Coast, akafikia amekuwa kocha national team, amefundisha Coast. Kwenye ligi inafungwa, lakini tumeona kwenye mtoano Coast wamefika finali. Simba katikati ya imani ya watu kwamba coaches wanapaswa kutoka nje. Mgunda akajipenyeza, watu wakaamini kwamba Mgunda ni moja kati ya mwalimu mzuri. Anapewa timu, msaada ni ule ule ambao alikuwa nafasi, yani facilities zilizokuwa anapewa makocha wa nje, wazungu au wengine, amepewa Mgunda na ameonyesha kwamba ana deserve heshima. Kwa kwangu mimi ni kocha ambaye kwanza ameweka tasnia ya coaching kwenye level nyingine. Tuna timu 16 kwenye ligi kuu. Tuna makocha watano tu wa Tanzania. Mmoja wapo ni Mgunda ambaye ametoka timu ndogo, amekuja Simba, amepewa nafasi, ameanza mechi za kimataifa, amecheza mechi 8 mfululizo, ameshinda. Hiki sio kitu kidogo. Hii ni heshima kwanza kwa coaching ya Tanzania, lakini heshima kwa Juma Mgunda, ni heshima kwa Simba kwa kuamini makocha wa ndani. Kwangu mimi kama Simba wanafikiria kutafuta kocha mwingine, nadhani wanapaswa kufikiria vinginevyo, kwa sababu unaenda kumchukua kocha mwingine kwa sababu gani? Kwa sababu aje kufanya hiki alichokifanya Mgunda. Akija asipofanya, utawaambia nini watu? Kwa sababu haigarantii kocha kutoka nje kwamba mnakuja kuona kocha kutoka nje mnakuja kushinda. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba Mgunda aheshimiwe tu, apewe nafasi ya kuiongoza Simba na I believe anaweza wakafika nao mbali.
Shukrani sana.
Poa.